Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba mtu anapokuwa na mzio sugu, yaweza kuwa shida iko kwenye nini?
Chakula.
Kwenye mfumo wake wa chakula.
Chakula. Wa chakula.
Mfumo wake wa chakula umetoka kuwa tight, kuzuia vitu vibaya visiingie kwenye damu, umetengeneza kitu tunaita loose junction.
Ambao wenyewe unapitisha.
Mfumo wa chakula unakuwa leaky, unaanza kupitisha vitu ambavyo havitakiwi kupita.
Havitakiwi.
Kwenye ngano kuna kitu kingine kinaitwa gluten. Kile ni kitu ambacho huwa kinavutika.
Kinafanya ile hali ya
Ambao kinafanya ngano iweze kutengenezwa mapishi yenye umbo tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa gluten ni kitu ambacho kuna baadhi ya watu huwa hawawezi kumeng'enya vizuri. Kwa hiyo inapoingia mwilini unaweka kitu ambacho mfumo wako wa chakula hauwezi kumeng'enya vizuri. Kwa kinga ya mwili itasimama kuanza kupigana na hicho kitu ni nini?
Adui yule.
Hali hiyo huathiri mfumo wako wa chakula.
Ndio.
Na unapokuwa na leaky gut, gluten ikiingia kwenye damu, kinga ya mwili inaamka, inaanza kupambana na ile gluten. Na hata katika maharage, kwenye maharage kuna kitu kinaitwa lectin kwenye maganda ya maharage. Ile lectin huwa haimeng'enyeki kwa wepesi. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakila maharage wanapata gesi sana. Kwa sababu ile lectin uwezo wao wa mwili kumeng'enya ni mdogo.
Ni mdogo, ndio.
Sasa unapolazimisha kula kitu ambacho mfumo wako wa chakula hauwezi kuchakata, lectin na gluten, kinachotokea ni kwamba unaamsha mzio sugu kwenye mfumo wako wa chakula. Tunasema unasababisha gut inflammation, yani unafanya mfumo wako wa chakula uvimbe. Mfumo wa chakula unapokuwa inflamed unakuwa permeable, unaanza kupenyeza vitu ambavyo haviruhusiwi kupenya. Na hali hiyo unaingiza vitu ambavyo haviruhusiwi kupenya katika mzunguko wa damu.
Ndio.
Kinga ya mwili itasema nini hiki kimeingia kwenye damu wakati hakitakiwi kuingia. Kinga ya mwili itasimama, na hali hiyo inaweza ikasababisha mzio sugu katika mwili wako wote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapokuwa na mzio sugu ni kitu ambacho ni complex sana. Ushaisikia mtu anakuambia wewe una allergy na samaki, wewe una allergy na nyama, wewe una allergy na kitu fulani.
Mtihani.
Sijawahi kusikia mgonjwa anaambiwa ana allergy na ugali.
Ndio, hayupo.
Hayupo.
Sijawahi kusikia mgonjwa anaambiwa ana allergy na wali.
Hayupo.
Na kuna mwingine
Sijawahi kusikia mgonjwa anaambiwa ana allergy na soda. Umeona?
Hayupo.
Eti ni nyama tu, ni samaki, ni kuku.
Samaki.
Lakini kitu kikubwa ambacho kimemfanya huyu mtu asianze kutolerate hivi vitu ni nini? Ni vitu vilivyolemazwa katika mwili wake.